Wanauguza majeraha katika hospitali ya ufundi na rufaa ya Pwani baada ya basi waliokuwa wakiabiri kupata ajali katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi. Basi hilo aina ya Tahmeed lililokuwa likielekea Nairobi kutoka Mwembe Tayari, kaunti ya Mombasa, linadaiwa kuharibika breki na kugongana na magari mengine ikiwemo matatu eneo la Kibarani. Akizungumza katika eneo la ajali, mwakilishi wa wadi wa eneo hilo Franklin Makanga almaarufu Hosana ameitaka mamlaka ya uchukuzi na usalama nchini NTSA kuwa makini kwa kuhakikisha kuwa magari yote barabarani yamepata huduma za gari ili kuepuka ajali za mara kwa mara. Aidha, amewataka madereva kuwa makini barabarani.
Basi ya na reverse tena mbio sana. Sasa ile impact ile, mimi nikashtuka tena niko chini ya gari, nikashikilia ile cross member. Sasa ndio imenisaidia, maana imenifuruta mpaka basi kaenda kazuiwa na kile kimlima pale juu.
So, immediately kuna jamaa walikuwa wanakuja na boda wanaingia kwa line mahali basi ilikuwa inakujia, lakini unfortunately like ilikuwa on their side, wakaruka basi ikapitana ile bodaboda. Mkienda pale kwa ile basi utapata bodaboda iko chini ya basi.
Sasa kuja kutoka nje ya matatu naona gari basi ya Tahmeed hapo kando imetoka sehemu za juu, ime lose control mwelekeo, ndio ikatugonga hiyo matatu yetu.
Tuombe maafisa wa traffic wala wa NTSA na wale wenye magari waweze kuwajibika kuhakikisha kwamba magari yao yameweza kufanyiwa service, kwa sababu kama hii ambayo tumeshuhudia hapa, haya ni maafa ambayo labda angeweza kuzuilika.